Mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Abdul Juma na leo kama unavyoona tuko hapa kwenye ofisi ya AC Company. Kama unavyojua tu, AC Company ina kitengo chake ambacho kinasaidia watoto yatima ambao ni familia zaidi ya 60 ambao AC Company inawasaidia. Sasa kwa siku ya leo tu AC Company imeamua kusaidia kwa wale ambao ni familia 60, imeamua kusaidia familia 10 kati ya zile 60 ambazo wanazozisaidia kutokana na kiwango kidogo labda cha kiuwezo ambacho kilipatikana, ndio maana wamechagua wale 10 kwenye zile familia ambazo kidogo zina mapungufu sana, ndio wameona wasaidie wao, kwa sababu ni wanyonge sana, uwezo umekuwa mdogo sana, umekuwa finyu, ndio maana wameona wasaidie kwanza hizo familia 10 kutokana na uwezo ambao umepatikana. Na shirika ambalo limedhamini hicho kitu ni shirika la Gracious Heart Foundation ambalo linapatikana pale Australia. Ni akina dada pia na akina mama ambao wanaungana kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu ambao wanapungukiwa na uwezo fulani. Ndo shirika hilo la Gracious Heart Foundation ambalo lipo hapo Australia. Na siku ya leo tu ni kukaribisha kwanza kufuatilia mwanzo mpaka mwisho harakati hizi za kugawa msaada ambao umeandaliwa na AC Company kwa kudhaminiwa na Gracious Heart Foundation kutoka huko Australia. Asante na karibu. Na kabla ya kuanza basi wacha tuje kusikiza neno la kiongozi wa AC Company kabla ya kuendelea na mambo yoyote yale.
Watoto hamjambo? Muko sawa? Karibuni tena. Naona mnasikiliza na kina baba zetu, mama zetu, karibuni sana. Papa Baleke karibu. Asante sana papa admini kutoka nani, karibu sana. Leo tumewaita kwa sababu moja tu. Leo tumepata msaada ambao utawahusu. Tuna familia nyingi ambao tuko nazo watoto yatima, lakini tuliona nyinyi katika wale ambao tuko nao mnaweza kuwa ni walengwa sana tena sana. Kuna msaada mdogo wa chakula ambao umekuja kwa ajili yenu. Sawa sawa watoto? Mko sawa? Mnasirika? Mko sawa? Kwa hiyo msaada msione kama ni mdogo, ni mkubwa kwa sababu walitoa kwa moyo. Ni msaada kutoka Australia ambako kuna wadada zetu, mama zetu ambao walijiunga pamoja. Bado ni kundi mpya, ambayo itawasaidia kwa kiasi kikubwa. Ila leo wameona kwanza waanze na kidogo ambao wako nayo, wachangia changia ili wafikie. Na sisi kama walezi wenu, kampuni yenu, tunasema hapana, tujipange angalau tuwasaidie. Msaada umetoka kwa Gracious Heart Foundation, ni kikundi cha wadada wa mama ambao wako Australia, wakasema wanafanya kazi pamoja na sisi viongozi wenu, tukasema tuwafikishie msaada. Kwa hiyo tutaomba kamati ya AC Company kuwakabidhi. Hapo kuna unga, kuna maharage na kuna mafuta. Ni itawasaidia kwa siku mbili siku tatu kupata ile kidogo ya kula na mpate kuendelea na shule kwa wale ambao wanasoma, ili kuwa wanapata elimu vizuri. Sawa sawa? Sawa sawa? Mbona leo mchangamke? Mko sawa? Okay. Kwa hiyo tutaacha wataanza kuita majina, unapita na ukabidhi ili na utasubiri baadaye kwa sababu wataomba hata picha ya familia ambayo utawatumia. Sawa sawa? Kwa hiyo kaka, karibu kwa kuanza kuita moja moja kwa utaratibu, lakini jamani, sawa? Asante.
Sawa, tunaanza hivi. Dieme Maurice.
Nyingine yako EDM. Utaweza au ni utaweza mdogo mdogo? Bwana pole pole masashi. Papa Maleke, msaidie mtoto bwana. Akacheka mwangika hapa kwa sababu ya okay. Asante.
Tunaenda na wapili, Ana Wenya.
Ana wenye. Changamka mama. Saidia watoto kwa sababu hawataweza, vitu viko kilo.
Saidia hapo, saidia, saidia.
Unafunga unafanya nini? Anasuka kweli. Ana ingine yako. Papa Baleke, saidia mtoto hataweza, mzigo ni mkubwa. Tasiri moja moja.
Tunaita watatu, Neema Biamas.
Neema huyo.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona na ndo harakati zinaendelea, kila mmoja anapita kwa utaratibu tu kuchukua kile kidogo ambacho kimeandaliwa.
Pole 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 pole.
Ni msaada, ni wa chakula kwa ajili ya kutumia siku mbili, siku tatu, maisha yaendelee.
Tunakwenda na wanne Honorina Riziki.
Lakini huko mbele ndo kuna makubwa, kadri ambavyo Mungu atazidi kuwezesha ndivyo ambavyo pia nao watazidi kutoa ili kuzidi kulinda hizi familia ambazo kidogo zina upungufu fulani, huenda niseme hivyo.
Honorina.
Lakini ndio hivyo, wanapokea kwa furaha kwa sababu kimetolewa kwa furaha, hivyo ni wajibu wao pia kukipokea kwa furaha kama ilivyo kawaida.
Ushapatia unga. Ingine yako ile. Okay, sogea pita.
Tunaita watano Elena Fazili.
Muna licha kufurahi. Pole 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 pole.
Tunakwenda na wasita Malenga.
Kamata, sogea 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 Malenga.
Beba taratibu, beba taratibu.
Huku bakusaidia, saidia mtoto.
Beba taratibu.
Msaidie tate, msaidie.
Tunaenda na wasaba Julieni Amuri.
Tatu jina sasa. Tatu jina. Jina yako hii.
Serafine Grace. Felicita Mapenzi.
Wewe unacheka vizuri. Ingine hata tate yake ile. Ngoja baba.
Huseni Mkanja.
Nani?
Felicite.
Okay. Na hiyo kamata kamata.
Okay. Asante. Taratibu inamwangika. Oh yeah. Funga mzuri.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, baada ya harakati za watoto kupokea kitu kidogo ambacho wametumiwa, basi ni muda sasa wa kusikia mauli matatu kutoka kwao kulingana na mapokezi yao yalivyoendelea. Hujambo?
Jambo sana.
Jina?
Julienne Amuri.
Naona pia na wewe ulikuwa hapa kwa watu ambao walifaidika kwa kile kidogo ambacho mmetumiwa. Unaweza ukawaambia nini watu ambao ni wa shirika la Gracious Heart Foundation?
Naomba Mungu awasaidie, awape baraka sana, apate vyengine.
Familia kwanza nyumbani wanaendeleaje labda?
Wanaendelea vizuri.
Asante sana. Hujambo?
Jambo sana.
Jina?
Felicita Mapenzi.
Na pia umepokea huu msaada. Ni kwa mara ngapi labda unapokea msaada kama huu?
Mimi ni mara yangu ya pili.
Ya pili.
Ndio.
Kwa hivyo ni mara ya pili sasa, unajisikiaje moyoni kwa kupokea msaada kwa mara ya pili?
Najisikia sawa na tunawashukuru sana wadada wa Heart Foundation na wamama na wadada ambao wako huko kwa kuweza kutupatia maragi, unga na mafuta. Mungu awazidishie, waendelee kuwa na moyo mema, wapate kutukumbuka.
Asante sana. Kwa mara nyingine wewe unaweza ukataka labda wakufanyie nini?
Kunisomesha mavazi na viatu.
Asante sana. Hujambo?
Jambo.
Jina?
Jina Neema Biamasi.
Pia na wewe umenufaika au umepata huu msaada, kiupande wako umejisikia vipi?
Nimejisikia faraja.
Na ni neno gani ambalo unaweza kuwaambia ambao wameungana, ni akina mama na akina dada wa Gracious Heart Foundation kutoka Australia ambao wameungana na kushirikiana kwa pamoja wakaamua wafanye kitu kama hiki ili angalau upate kufaidika? Unajisikiaje na ni lipi la kuwaambia wao?
Mungu awabariki na wazidishie pawa, wakumbuke tena kumbuka wengine watoto mayatima, kwa sababu tuko mingi sana, wengine walibakia, lakini tukumbuke wamama toka la njala, wengine wakala fasi pabaya, lakini tukumbuke watumie hata watusomeshe, batumie hata na wengine chakula, lakini Mungu awabariki na wazidishie pawa.
Asante sana kwa hao wachache ambao tayari tumeongea nao.
Najua umefaidika sana na kidogo umepata maoni mengi ambayo yatakuwa ni ya kukufanya wewe pia ujue kile ambacho kinachoendelea. Basi kabla ya kuendelea na mengine, wacha tuongee na leader ambaye ni leader wa Gracious Heart Foundation kutoka Australia ambaye atakuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na jambo hili. Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi ni Pastor Baleke Charles. Ni mimi pia ninachunga watoto mayatima hapo pa Kiromoni hapo Uvira, wako 60.
Yeah.
Na tunashukuru sana kwa hiyo msaada ambao foundation kutoka Australia imesaidia watoto mayatima. Kwa hiyo Mungu awabariki sana tena sana. Na ya pili, acha nishukuru AC Company kwa kuwa ni organisation ambayo kwa hapo Uvira inaendelea kujali sana na kusogelea wanyonge, hasa mayatima, wajane na wote ambao wasiojiweza. Hata shida mingi ambayo inapitikana katika Uvira ninaiona kabisa AC Company kuko mstari wa mbele kwenda julia hali hiyo. Ndio maana ninaomba kabisa walio nje waendelee kusaidia hii AC Company kwa hali na mali, kwa kuwa ni watu ambao wanajitoa na wana moyo kabisa. Na sio ya mara ya kwanza hii foundation ya watoto wangu kukuja kupokea msaada hapa. Imekuwa kama zaidi ya mara 4 mara 5. Kwa hiyo ni watu ambao wanaendelea kutujali. Kwa hiyo pia ninyi ambao mlio nje muendelee kujali hii AC Company. Asante.
Na labda wewe una uzoefu wa kuwalea hawa watoto, je, kidogo ni mambo gani ambayo yanakuwa magumu au ni kitu gani ambacho kidogo kinatatiza kwenye kuendelea kuwaweka kwenye nafasi nzuri?
Kwanza hitaji kubwa ya watoto mayatima ni chakula kwanza. Juu chakula ni hitaji ya kila siku. Atakula leo, atapenda kesho pia akule. Na ile inanisumbua sana kila mara watoto wanalala njala. Wanaweza kula limwa magharibi, kesho nakuta wanakosa chakula. Hiyo ni jambo ya kwanza ambao wanahitaji chakula. Hitaji ya pili ni matunzo. Mara nyingi wanakuwa wagonjwa, lakini nakosa ile uwezo wa kuwapeleka kwenye hospitali, na ninawauzia tu dawa kwenye farmasi. Na kuna wakati magonjwa inakuwa inasumbua na mtoto anangoa anafariki. Ile nyingine jambo kubwa kabisa ninaweza penda vraiment watoto wapate watu wa kuwasaidia juu ya matunzo. Na ingine pia mavazi na nafasi ya kulala. Wanalala fasi pabaya, kwenye mahema, kwenye makarto, kwenye mirago ilisaoza, hawana mavazi ya mablangeti ya kujifunika. Kwa hiyo na manguo pia hawana na viatu hawana. Ile ni mambo ambayo yenye ninahitaji kabisa.
Asante. Na kama ulivyosikia na ni leader ambaye ameongea, basi wacha tuzungumze na kijana mwenzangu ambaye atakuwa labda na mawili matatu ya kuongea kuhusiana na kitu ambacho amekuja kupokea leo. Ni aje?
Jambo.
Mzima?
Ndi.
Jina?
Jimmy Morris.
Tunaona unatulia tulia, ni kama vile unaumwa waje?
Naumwa
Pole sana. Nini ambacho kinakusumbua?
tumbo na kichwa kuluma na malaria na vidonda vya mshingo.
Je, mpaka sasa hivi umeshatumia dawa au umeshapata matibabu yoyote?
Hapana, abanipeleka hata kwa mganga.
Tatizo ni nini haswa mpaka hawajakupeleka huko hospitalini?
Kukosa faranga na kukosa wazazi ambayo watakaye nipeleka hospitali.
Pole sana kwa hilo. Na labda kwa huu msaada mdogo ambao umepokea unaweza kuongea nini?
Ninawashukuru sana kututumia mchele, maharage na unga na mafuta. Nawashukuru sana, naendelee kututumia na pia kuna wengine wanabaki nyumbani wana njala, yani sisi wote tuna njala, yani tunalala chini, tunakosa mavazi, tunakosa viatu, yani tunatembea miguu chini. Yani Mungu amsaidie sana, naendelee kupata vingine, naendelee kutusaidia. Mungu ambariki.
Asante sana. Najua wengi ambao wanakufuatilia kwenye AC Company TV wamepata maoni yako na hivyo watajua nini cha kufanya. Asante.
Ndiyo.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoshuhudia watoto tayari wameongea, basi Tunaona ni vyema kuongea na wazazi ambao pia wamekuja kuwasindikiza watoto wao ili kuja kupata hiki kidogo ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo. Hivyo basi watapata pia nafasi ya kuleta maoni yao kutokana na vile ambavyo wamepokea msaada huu. Jambo mama, unaweza kujitambulisha majina?
Jambo sana. Ndio. Jina langu mimi ni Marie Kiza.
Tunaona pia umekuja hapa na mwanao labda ndo amekufanya wewe uje kufika hapa ili kuja kupokea msaada mdogo ambao umetoka kwenye shirika la Gracious Heart Foundation ya huko Australia. Je, unaweza kuwa na jambo gani la kuongea kutokana labda na maisha ambayo unaishi pamoja na mwanao na msaada huu ambao wameamua kutuma?
Jambo la kwanza ni kushukuru na jambo la pili ni kuonesha magumu na shida na matatizo yanayotusonga sisi wajane kwa ajili ya haya mayatima.
Ndio.
Jambo la kwanza tunashukuru wa dada wa mama waliochanga hiyo mchango kwa kusaidia yatima hizi.
Ndio.
Sisi wajane hatuna la kuwapa, lakini Mwenyezi Mola awasaidie vrema kwenye walipotoa awazidishie.
Ndio.
Muhimu ya kwanza hiyo. Jambo la pili, tuna matatizo watoto, magonjwa, masomo, kuna wakati viatu hakuna, mavazi hakuna, tunasumbuka, wanawafukuza shuleni. Pamoja na hiyo, Mungu akiwazidishia wasichoke. Kwa hii mchango tunaopata, chakula ya leo tunakula, tunashukuru, lakini waendelee kutukumbuka, waendelee kutusaidia, hasa shule, kazi ya shule, mavazi, viatu na kadhalika.
Asante sana mama, tunashukuru kwa hayo machache ambayo umetuambia. Najua wameyapata maoni yako na wao ambao wameifuatilia watajua ni kipi ambacho watafanya. Asante sana.
Asante.
Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mie njo Jane Bite.
Jane Bite, mama yetu, labda kidogo na wewe hatujui ni lipi ambalo unaweza ukasema kwa sababu msaada huu.
Na mie naweze sema hiyo msaada nimesema kisangi sana kwa yote yenye alitusaidia, aendelee kutusaidia hivyo.
Ndio. Ndio.
Tunateseka sana watoto wa yatima, kuchunga yatima ni kukaza roho, na sie tunashukuru, sina mengi kuzidia hii.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hayo ni machache kutoka kwa wazazi wa watoto hao, na wacha tuje upande wa pili hapa na tupate mauli matatu kutoka kwa mkuu wetu au mkurugenzi. Ujambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Ndio, mimi ni Ebuela Mukanja Bienvenu.
Ndio.
Mimi ni administrateur wa shirika Abveco ambalo linalea hawa watoto, na tunakuwa na mfumo aiza kongamano la kutumika pamoja na AC Company, na wakati mwingi AC Company inasaidia watoto ambao tunawalea, na kama vile mfano leo kuna kuwa msaada ambao umepatikana kwa AC Company, na huu msaada naona kidogo kwa udogo, lakini ubora zaidi sababu umefika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ni jambo ambalo ni lazima nilipongeze, aidha nilishukuru kwa AC Company.
Ndio.
Shirika hili la AC Company ni shirika ambalo ninashuhudia kwa hali ya kazi ambao wanaifanya ni kazi nzuri, na jambo hilo ndio sababu nimesema shukrani kwa wanamemba wote wa AC Company.
Ndio.
Mungu azidi kuwabariki, sababu wanapopewa kitu iwe ni ndogo iwe ni nyingi wanafikisha. Tofauti ya pengine mashirika mengine hapa tunaona kidogo watu wanalalamika sana, lakini hapa kwa AC Company tangu tulianza kupokea misaada ya AC Company hatujawahi kupata malalamiko yoyote ile kwa raia.
Ndio.
Basi na hilo jambo ninaendelea kushukuru sana, na kwa ajili ya hivyo ningeliomba AC Company wakati wote inaweza ikapata msaada, wasiendelee kusahau watoto ambao wanalelewa na Adveco, sababu wana magumu mengi zaidi sana. Kama vile mlivyosikia wao peke yao wanatangazia hapo, magumu ni mengi. Kwa mama zao wanatuonesha kwamba kwanza hawawezi kulea wao watoto. Mtoto katika familia lake wameachiwa ni watoto 7 kwa mama mmoja mwenyewe hana kazi hapa Kongo. Unajifunza hiyo ni jambo kubwa sana tena nzito, si kila mama anaweza kujitahidi kwa hayo.
Ndio.
Sasa ndio maana ninasema kweli kwa shirika ile ambalo limetukumbuka kupitia AC Company liendelee, liendelee, liendelee. Kwa kweli wamama hao ambao ninasikia kidogo Gracious Heart Foundation wasisahau watoto wa Kongo, wanaendelea kuhangaika sana, na si leo tu. Unapofikiri miaka ya hapo tulipotoka mpaka sasa, ukiangalia Kongo wateswao ni wengi sana na hawana misaada. Na ikiwa leo tunaona hao wenye tuko nao hapa ni sababu ni mashirika imewakusanyisha, lakini kuna wenye kuwa mitaani huko hawana wa kusaidiwa. Kumbe tunaomba waendelee kutusaidia, kutukumbuka kila siku. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia na ulivyoshuhudia peke yako, basi sasa hivi ni tumefika mwisho, lakini kabla ya kumalizia tuongee na mkurugenzi wa AC Company ili aje kutueleza mawili matatu kuhusiana na jambo hili au kuhusiana na shughuli ambazo wanaendelea kuzifanya siku baada ya siku kwenye kampuni yao. Asante na njoo ili ushuhudie. Kama ambavyo nimekueleza kuwa tutaongea na mkurugenzi wa AC Company ili aje kutueleza mawili matatu kuhusiana na mambo yao wanavyoendelea au shughuli zao wanavyoendelea kuzifanya hapa kwenye kampuni yao. Hivyo tuko naye tayari. Hujambo?
Sijambo.
Majina?
Kama nilivyosema toka mwanzo, naitwa Abe Machalzi, ni mkurugenzi mtendaji wa AC Company Limited.
Ndio.
Ni kampuni ya kuzalisha filamu tarafani Uvira na Fizi. Pia ni moja kati ya shirika ambazo zinafanya kazi kwenye department kama nne, na moja kati ya department ni ambayo tumefanya leo kusaidia wasiojiweza na mayatima.
Asante sana. Labda tugusie hapa hapa kwa kusaidia wasiojiweza pia na mayatima. Tumeona leo mmefanya shughuli hii ya kusaidia watoto yatima na mlichagua baadhi ya familia kutoka kwenye zile familia ambazo nyinyi mnazisaidia. Labda msaada huu kwanza ungetueleza kiundani zaidi umetoka wapi na umefikafikaje hapa mpaka mkafikia kwenye hatua ya kugawa kwa wahusika?
Asante sana Abdul. Msaada huu umetoka Australia kwa kikundi ambacho kinaitwa Gracious Heart Foundation. Ni kikundi cha wamama kama nilivyosema toka mwanzo na wadada ambao wameguswa kusema kwamba watazidi, ni foundation ambayo itazidi kusaidia wasiojiweza na watoto yatima. Kwa hiyo sio hapa Uvira tu, ni sehemu zote ulimwenguni, wakiwezeshwa wanasaidia. Na msaada umetufikia aje? Baada ya kuona kwamba tuna watoto ambao tuko nao tunawalea na tuliwahi kuwapatia misaada siku za nyuma, wakaguswa na hilo swala, ndipo wakaamua kutuma kidogo chokuwa wako nacho kwetu tuwapate kuwagawia hawa watoto mayatima. Na kama unavyoona ni watoto ambao walikuwa familia kama 10. Moja kati ya familia hizo ni familia ambazo zimekuwa ukipiga kwa idadi ya asilimia ni kama asilimia 17 watoto 60 ambao tuko nao. Ina maana sur 60 orphelins AC Company iko nayo 10% ya 60, 17% ilipata huu msaada. Maana familia 10 zilipata huu msaada kwa siku ya leo. Na ni kwa nini tumewachagua? Kwa sababu ndio watu ambao kwa kipindi cha nyuma hichi wanazidiwa sana, ndio maana tukasema kwamba tuwaguse wao kwa sababu ni msaada ambao unawalenga wao.
Labda niseme kuhusiana na hichi kitengo chenu ambacho tunaongelea saa hizi cha kusaidia watu wasiojiweza pia na mayatima. Ni ugumu gani ambao hupo kwenye kuwasaidia hawa watu ambao hawajiwezi tu kiujumla, niseme hivyo, ni ugumu gani ambao uko hapo?
Kupata wadhamini. Unajua sisi tunaunganisha wadhamini na wao.
Ndio.
Kwa hiyo ili kuwapata wadhamini ambao tutawaunganisha inakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo unajikuta tunafanya miezi hatuwasaidii, kama unavyoona yule kijana anaumwa, yule mtoto, ili kupata pesa kupeleka hospitali kidogo lazima mtu apige pige huku na kule, na huo sisi hatuna. Kwa hiyo kupata wadhamini wa kudhaminia hao watoto ndo kazi kubwa ambayo tuko nayo.
Labda na hili wazo kiupande wenu nyinyi kama AC Company lilianzaga aje na ikafikiaga aje mpaka mkaamua tu mwanze kulifanya hili jambo?
Tulianza kisha tu kuona tukio la mafuriko lilivyoanza, tuliguswa kusema kwamba sisi tuwajibike katika swala nzima la kusaidia wasiojiweza na watoto mayatima, kwa sababu hao hawana msaada wowote. Watu wengi walipata msaada, lakini watoto yatima waliachwa, wajane waliachwa. Ndio sisi tukaamua kuweka kibao kwa sababu kiwe kama vile ni kimbilio lao. Na kwa niaba hiyo nitashukuru hichi kikundi cha Gracious Heart Foundation kutoka Australia wakiongozwa na Dada Dorcas Lengalenga. Kwa hiyo niseme kiukweli tumeshukuru.
Tumeshukuru mdogo ambao mmeyapata, tumechangia pamoja na watoto yatima, na msizidi, yani msiishie hapo. Angalieni tunakuelekea ni wapi, bado watoto ni wengi. 10 leo imepata, 50 haijapata. Kwa hiyo wengine watahitaji msaada wao wenu, sio tu chakula, hata mavazi, huduma zozote zile ambazo za kuwezeshwa. Naweza kuomba kabisa, karibuni tupate kuwasaidia hawa watoto yatima na wajane ambao tuko nao.
Asante sana kwa haya machache ambayo umetuambia sisi kama AC Company TV. Tunajua wamesikia na wao ndo wanashughulikia yale ambayo wanayasikia. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyoshuhudia, tulikuwa na mkurugenzi wa AC Company na amekuja kueleza mambo mengi sana kuhusiana na kitengo chao hichi cha kusaidia watu wasiojiweza pia na mayatima kiujumla. Hivyo mimi sina tena la ziada, lakini jua mimi ni Abdul Juma na nyuma kamera yupo KL na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Asante, tukutane kwa mara nyingine. Bye bye, ciao.